Natumaini limefika kwa walengwa. Ombi langu, nitakuja kuangalia vifaa vya mashine ya korosho kwa wale ambao tuliwapa, nyinyi mnawajua wamefikia wapi. Kama mashine hazikuwatosha, basi mnipe taarifa mapema, nikija nije na nyingine tuwaongeze, ili kuongeza nguvu kazi ya ubanguaji korosho, kwa sababu korosho ndiyo habari ya mjini. Imesimamiwa na Mheshimiwa Rais na tuna hakika watu wote waliovuna korosho mwaka huu, kwa maana ya kuokota, hakuna atakayeachwa bila kupata pesa. Mimi mwenyewe pia ninavyo vigunia vyangu vichache, nina hakika nikishavipeleka ghalani na hela yangu kilindoni, nitakuja tutagawana. Umeona eh? Tutakuja kugawana kwa maana nitaongezea mashine za kubagulia korosho, nitawaletea kina mama na wale wanaofanya vizuri ninaweza kuwaletea hata mashine ya kufungashia paketi zile mtakazokwenda kuuza. Naomba wale ambao wako tayari waseme kwa katibu na mwenyekiti wetu wa wilaya, wajiorodheshe kwa mwenyekiti wa wilaya na katibu, ili siku nitakayowaambia nakuja, basi miongoni mwa hivyo nitakavyokuja nao nitakuleteeni na hizo mashine. Nimewapenda sana, najua nyinyi ni watu mnaopenda maendeleo na mnajua Kibaha vijijini mna miradi mingi ya wajasiriamali, msiiache, endeleeni na miradi ya wajasiriamali. Serikali ipo kwa ajili yenu. Taratibu zimeshatolewa kwamba watu wafanye kazi. Fanya kazi ndiyo msingi wa maendeleo. Lakini jingine ninalotaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu unaongoza kwa viwanda vya biashara, viwanda vya aina mbalimbali, lakini pia mkoa wetu una wakazi wengi na idadi kubwa ya wakazi wa siku, na vijana lazima wapate elimu ambayo itawasaidia. Sasa ombi langu kwenu kina mama, naomba muhakikishe watoto wetu wanakwenda shule kusoma, wasome waje wapate ajira, wapate ajira zinazoeleweka. Watoto wetu tusiwaache bila kupata ajira inayoeleweka, wakawa wao kazi yao kila siku ufagiaji, sijui umwagiliaji wa maua, sijui kuzoa takataka. Hapana, tusimamie elimu ya watoto wetu. Tukishasimamia elimu ya watoto wetu, tuna hakika watakwenda kwenye maeneo ya kujipatia ajira inayoeleweka. Viwanda vyetu tunasema tuwe na watu mchanganyiko, lakini pia na sisi wenyewe tuwe miongoni mwa waajiriwa ambao watashika nafasi kubwa. Kwa hiyo kina mama, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, lakini katika watoto hao wanaosoma, maana tuna watoto wa kiume, tuna watoto wa kike. Tuhakikishe watoto wa kike wanakwenda shule wanasoma, wasiende shule kusomwa. Sijui mmeelewa? Wasiende shule kusoma. Mtoto anakwenda shule akasoma, mwisho wa siku anabeba mimba, na akishabeba mimba biashara ya elimu imekwisha. Lakini ukihakikisha mwanao anaenda shule anasoma, anapata elimu, anasoma, anapata vyeti vyake vinavyoeleweka, mwisho wa siku ndio atakuwa miongoni mwa waajiriwa wakubwa ndani ya viwanda vyetu. Lakini ili ujue kwamba mtoto wa kike anasoma, wewe mzazi usiwe mbali na binti, uwe karibu na binti, ujue mahudhurio yake, ujue shida zake za shule, ujue raha zake za shule. Hapo utakuwa umemsaidia. Lakini unamwacha mtoto wa kike kaenda shule, akirudi, haya, weka madaftari yako, kawasonge ugali wadogo zako, atasoma huyo? Akifika pale ukianza kumkaribia, atakueleza shida anazopata shule, hawezi kusema. Lakini niwaombe ndugu zangu, tuhakikishe watoto wetu wanasoma bila kusahau elimu kwa watoto wa kiume. Watoto wa kiume nao wana mitihani yao, sote tunaielewa, lakini wote twende nao sambamba. Kuharibika, akiharibika mtoto iwe wa kike wa kiume ni Hasara kubwa kwetu sisi. Kwa hiyo niombe sana tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapopata fursa za elimu basi wakasome. Serikali imeshasema elimu bure, serikali imeshapokea misaada kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuimarisha miradi mbalimbali ya kielimu. Jengine, ndugu zangu, nyinyi hapo mlipo sasa hivi mnajiandaa na chaguzi zinazokuja, na chaguzi zinazokuja ni chaguzi za serikali za mitaa. Kuna wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa na wajumbe wake. Sheria inasema kila mtu ana haki ya kuomba na kugombea na kupigiwa kura na kupiga kura. Sasa kina mama wenzangu, kama kawaida yetu, kama kawaida yangu, kuwakumbusha wajibu wetu kwamba na sisi tuna haki ya kutoka na kuomba nafasi na kugombea. Kina mama mjitokeze kwa wingi. Tunao viongozi walianzia kwenye serikali za mitaa, za vijiji na vitongoji. Leo wapo wengine madiwani. Tunaomba sana mjitokeze mkaombee watu kura, lakini muangalie yule ambaye anakuja kuomba hizo nafasi ana mudu, ana uwezo. Maana uchaguzi usije ukaleta mtu mwisho wa siku ukawa ule mzigo ni wako wewe. Hahudhurii vikao, hatoi taarifa ya mapato na matumizi, hasara inakuwa kwetu sisi wanakijiji. Mimi naomba sana kina mama tujitokeze, tuhakikishe wakati ukifika tunaweka mwanamke mwenzetu, tunampigia kura. Akitokea mwanamume, tuweke mwanamume anayeweza kufanya kazi, tumpigie kura. Sasa hivi hatuna sababu ya kuogopa. Yaliyofanywa na serikali ni mengi, mengi yamefanywa na serikali kupitia na mbunge wa jimbo. Tunaona visima vya maji, tunaona zahanati wanavyoboresha, tunaona kituo cha afya kinaendelea kupandishwa hadhi, tunaona barabara, tunaona reli ya standard gauge ambayo iko pale na vijana wetu wengine wamepata ajira, tunaona ujenzi wa bandari, ujenzi wa barabara Ubungo Chalinze laini 6. Bado utakosa cha kuzungumza mwanamke mwenzangu? Magufuli ameturahisishia, wabunge tumepokea, tumesimamia pamoja na madiwani na wenyeviti wetu wa vijiji kwenye kata zetu. Ninaomba tujitokeze kwa wingi, viti vyote tuvibebe, tukae wenyewe Chama cha Mapinduzi. Kibaha vijijini, mimi nina imani kubwa upinzani hapa hauna nafasi na utaendelea kuwa hauna nafasi. Kwa hiyo tujitokeze, tuhamasishe wanawake wenzetu, tufanye kazi ya kusimamia chama na kupigia kura chama ili tuendelee kuwa madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze kina mama pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa kwa mambo mawili. La kwanza, nyinyi mmefanya maandalizi mazuri ya kumpokea yeye pamoja na mgeni wake katika kufanikisha ziara yake. Mwenyekiti wa wilaya, asante sana. Mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji za wilaya na mkoa, mambo yalikuwa mazuri. Nimesikia kwenye wilaya viongozi wetu wamekwenda, yaliyoboreshwa mwenyekiti wa mkoa amenielezea. Lakini pia nichukue nafasi hii kina mama kuwapongeza tena, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa UWT mkoa. Ya juzi wanawake.